Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni muridi na nimepokea taarifa ya msiba shekhe wetu Alhabibi Said Usman. Huyu ni mlezi wa Tarikatul Qadiria. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Nieleze machache tu ya mlezi wetu Said. Kwanza ni mtu wakati enza uhai wake ni mtu mwenye moyo wa subira, alafu pia ni mvumilivu, ni mlezi mzuri, mrisi wa Sheikh Muhammad Nasor. Amekuwa mlezi, ametolea kidawa, ametupa ijaza, ametolea kwenye mapenzi mazuri. Aa, mimi sina zaidi la kuzungumza. Almuhim, wale almuridi wote tumwombee dua, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, na Mwenyezi Mungu siku ya mwisho akichukua nafsi zetu, basi tuwe miongoni na huyu shekhe na mashekhe waliotangulia, Sheikh Muhammad Nasoro, Sheikh Salum Darweshi Mtimkavu, Sheikh Roketi, mashekhe wengi waliotangulia mbele za haki, Sheikh Alhabibi Kulatain almarhum, wote hawa ambao wamefariki. Basi Mwenyezi Mungu anasema almarhum man ahabba, kila mtu ambaye unampenda siku ya kufufuliwa utafufuliwa na yule unampenda. Kumpenda Mtume, kupenda mashekhe, kupenda maulama ambao wametangulia mbele za haki, ambao walitujaza kutupa ijaza, walitolea kwenye malezi ya almuridhi, watu watwarika sisi. Kwa hiyo mimi nimesoma na nafahamu, mimi ni muridi kabisa wa Sheikh Muhammad Nasor na mlezi wetu ilikuwa Habibi Osman, Said bin Osman, ilikuwa huyu ni mlezi wa tarika yetu. Kwa hiyo nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo chake. Mwenyezi Mungu atupe moyo wa subira, na tunaamini kwamba viongozi wetu wa twarika watatuletea mlezi mwingine ambaye anaweza kutulea nyoyo zetu kulewa kidawa, nyoyo zetu zilelewe katika mazingira mazuri, tukumbushwe kwamba na Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Wazee wetu wametangulia, mashekhe wetu wakubwa wametangulia, Sheikh Muhammad Ayubu, Sheikh Muhammad Ayubu, wametangulia mashekhe wengi mbele za haki, lakini Mwenyezi Mungu atufufue tukiwa nao pamoja na wote wa vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.